Shida ya Gachagua ni Raila Amolo Odinga. Ile shida Gachagua ako nayo ni kuwa Mjaluo ako ndani ya serikali. Asante sana Mr. Speaker. Jina ni Joakim Jakager kutoka kule Gem constituency, Siaya County. Mr. Speaker, I'm the official chief campaigner of Oburu Odinga, the youngest senator in Kenya. Na Oburu akishamaliza term yake ataachia kijana yake Jaoko. Kwa hivyo mtu akikuja hapa anasema anatoka Sagam constituency, anataka kuwa governor, unless abadilishe jina yake from Oria Tibim aitwe Oburu ama aitwe Jaoko. Na Jaoko akiacha anaachia kijana yake. Senator position ya Siaya tumeachia familia ya Oburu Odinga. Nikiingia kwa mada Mr. Speaker, mambo ya the tribal chief. The tribal chief Mr. Rigathi Geoffrey Gachagua. Gachagua ana shida na Ruto. Gachagua ana shida na serikali. Ile shida Gachagua ako nayo ni kuwa Mjaluo ako ndani ya serikali ambaye hakupigia kura. Shida ya Gachagua ni Raila Amolo Odinga. Saizi Raila akiamka aseme one term, utaona Gachagua atakuwa kwa serikali na atasema Ruto two term. Nikuulize wewe, wakati Gachagua alikuwa anatuambia Ruto ni mweupe kama pamba, alikuwa anafikiria nini? Alikuwa anatuambia Ruto ni mweupe, sisi tunamuuzia Raila. Wakati sasa tumefikiria hii maneno tukasema because he is wise enough, wacha tuchunguze huyu Ruto kidogo tuone anaweza kuwa na umuhimu ama anaweza kuwa na uzuri. Wakati tumepata benefits za William Ruto, sasa tena anatugeuka anatuona sisi ni wajinga, anatuambia tena Ruto ni mbaya. Mnataka tu believe nani? Nashindwa sana huyu William Ruto, huyu Rigathi Gachagua alitoka aje US akaingia hapa Kenya? Venye alitoka US. Angefaa shikwe huko USA to be castrated, alafu apelekwe huko Vietnam akuwe hanged. Shida yetu tuko nayo hapa Kenya ni Rigathi Gachagua. Mwingine ni mbunge wa Mumias East Peter Salasya. Hao watu wawili wanafaa wapelekwe Vietnam na ule msichana wetu alishikwa Agnes Nduta arudishwe hapa in exchange to Rigathi Gachagua na hao wawili na huyo Peter Salasya. Ijapokuwa Peter Salasya kuchapa kazi na anachapa. Mr. Speaker, ukisimama kwa floor kucastigate William Ruto, wewe kama mwananchi inafaa ujiulize mbunge wako ule ambao ulichagua amefanya nini? MCA wako amefanya nini at ward level? Na gavana wako amefanya nini? Sio kulaumu William Ruto. Hata mtu asipooga William Ruto. Mtu hajawahi kuwa na kazi tangu aingie Nairobi, saizi anaelekea miaka 60, anasema hana kazi juu ya William Ruto. Kwani William Ruto ndiye alikuwa president? Mtu ameingia hapa Nairobi 2001. William Ruto ndiye anasema ni shida. Shida ni William Ruto ama shida ni wewe? Kwendeni huko bwana. Ruto ni mweupe kama pamba. Na Raila akisema left ni left. Akisema Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri na hakuna kupinga. Mambo ya Rigathi Gachagua, mambo ya Johnson Arthur Sakaja. Wale watu wanataka Sakaja kuwe impeached ni wale MCAs ambao watoto wao wanasoma private schools. Na wewe uko hapo kwa gunia unasema, "Oh, Gachagua aende nye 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 nye." Wakati mtoto wako anaenda public school anakula dish, anatumia dish na county. Mtoto wako ni beneficiary wa dish na county. Let me give you an example. Kule Ugunja constituency, my neighboring constituency, and for your information, I'm going to be the member of parliament for Gem constituency 2027. So, control the house, Mr. Speaker. Shut up when a wise man is talking. So in Ugunja constituency, there's a school called Simero Primary School. Initially, there was a lot of turnout of pupils going to school. Shida ilikuwa njaa. Headmaster ambaye alipelekwa huko akaangalia, akakaa chini, akaona watoto hawakuji shuleni juu ya njaa. And right now as we speak, aka introduce kilimo kwa shule. Wanapanda viazi, sweet potato, wanafuga kuku na wanapanda mboga. Wakienda shule kila asubuhi wako rest assured, wako na uji na wako na lunch. Na watoto wanapenda shule. Monday ikifika, weekend ikifika wamechoka tu, wanatamani Monday ifike waende shule. Dishi ya county is also applying the same. Na unajua wameemploy watu wangapi wanafanya kwa dishi na county? Sakaja must stay. Na kama kuna mtu anataka Sakaja aende, angoje 2027. I rest my case, Mr. Speaker.